Kwa jina naitwa Separatus Laurent, ni mwongoza watalii hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Kwa hapa Mpanga Kipengere kwa kweli tunapokea watalii wengi, na kama tuseme kama huu msimu wa kiangazi kwa kweli umekuwa ni msimu mzuri kwa sababu watu wanakuja, kwa sababu maeneo ni mazuri ya kufanya masaji. Kuna eneo la kufanya masaji, kuna eneo la kuogelea kwenye mabwawa ya asili, kuteleza kwenye miamba. Ni eneo zuri katika kipindi hiki cha kiangazi. Na isitoshe kwa upande wa eneo la kuteleza kwenye miamba, kuna maeneo ambayo tunaita ni madimbwi ya upendo, dimbwi la upatanisho. Ni maeneo mazuri katika kipindi hiki cha kiangazi ambapo mtalii akifika katika eneo hili lazima aweke historia yake. Na sawa ni hifadhi ambayo wale ambao wanasumbuliwa mahusiano, kuna mmea ambao tunauita kamrudishe. Ni mmea ambao unarudisha wapenzi ambao wamefarakana. Ukifika Mpanga Kipengere ukatukuta sisi kama waongoza watalii, tutakupeleka maeneo hayo ya kumrudisha huyo mwenzi wako. Lakini kwa wale ambao wanatamani kuimarisha ndoa yao, kuna mmea ambao tunauita mmea wa bibi na bwana, ambao ule mmea wewe na mwenzi wako na mkifika hapa mtaweza kuimarisha hiyo ndoa yako. Sababu eneo hili ni zuri kwa ajili ya kujifunza miamba, na miamba ya aina yote tatu ipo. Kwa akija hapo wanaiona physically, wanaiona, na sisi matour guide tunawapeleka na kuwaonyesha live kuiona hiyo miamba. Lakini baadhi ya watu wengine hata makanisa, watu wa makanisa wanafika kwa ajili ya kuja kuona uumbaji wa Mungu katika eneo hili la hifadhi ya Mpanga Kipengere. Hifadhi hii kitu cha kitofauti sana ni tunasema ni hifadhi ya maporomoko ya maji, ambao ni mpaka sasa hivi tuna maporomoko ya maji zaidi ya 50. Ni kitu cha kipekee kukiona katika hifadhi yoyote kuwa na maporomoko ya maji zaidi ya hiyo. Lakini kitu kingine cha kipekee ni zile shughuli ambazo zinafanyika ambazo huwezi kuzifanya sehemu nyingine, kama kufanya masaji ya maji, kuteleza kwenye miamba. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya kipekee. Lakini kingine ni utalii wa kuteleza kwenye miamba ambayo imekuwa ni chachu kwa nyanda za juu kusini. Lakini pia utalii wa kuona maua mwitu.
Naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa TAWA. Hifadhi ya Mpanga Kipengere ni miongoni mwa hifadhi zilizo chini ya usimamizi wa taasisi hii ya TAWA. Hifadhi hii imekuwa ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya vizuri sana katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Tunaona utalii wa ndani umehamasika sasa katika nyanda hizi za juu kusini. Wananchi wanakuja kwa wingi kuja kurefresh, kuburudika nafsi zao, lakini pia na kuondoa msongo wa mawazo. Kwa maana vivutio hivi si tu kwa ajili ya kujifunza na kuburudika, lakini vina mchango mkubwa wa kumsaidia mwanadamu kuondokana na msongo wa mawazo kutokana na presha kubwa ya kazi na majukumu ya kila siku ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi kwa mwamko huu, lakini pia serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais, kwa namna ambavyo ametuonyesha njia ya ni namna bora ya kufanya kuhakikisha tunafanya kile ambacho kimekusudiwa. Tuna mpango wa kufanya kampeni hivi karibuni, kampeni kubwa ya kutangaza utalii katika mikoa ya Mbeya, Njombe na Iringa. Wiki inayokuja tutafanya kampeni kubwa sana katika hii mikoa kuhakikisha tunautangaza utalii wa ndani kwa nguvu zote. Tutatembea, tunasema door to door marketing, lakini tutafanya katika maeneo makubwa kuhakikisha yule ambaye hajawahi kusikia hifadhi ya Mpanga Kipengere anaisikia, lakini pia anaifahamu na anachukua hatua ya kuja kuweza kutembelea maeneo haya. Ina faida kubwa sana kuja kuona rasilimali hizi ambazo tumepewa. Tumeshuhudia ongezeko kubwa la watalii. Tumesema kila uchao tunapokea wageni. Kwa siku ya leo peke yake tumepokea wageni zaidi ya 200. Kwa maana ya kwamba taasisi ya elimu tumepata wanafunzi 112 wakiambatana na walimu wao 15. Hawa ni wanafunzi wa shule za sekondari kutoka katika mkoa wa Mbeya. Jana pia tulipokea wageni zaidi ya 150. Hawa walikuwa ni taasisi za elimu kwa maana ya shule za sekondari, lakini pia na watu binafsi kwa maana ya makampuni binafsi walikuja hapa kwa ajili ya kufanya utalii. Tulipata wageni kutoka Ujerumani zaidi ya 20 ambao walikuja hapa kwa ajili ya kufanya utalii. Ni kitu cha kuvutia, ni kitu cha aina yake kuona Mtu anavuka mabara kadhaa kuja katika bara la Afrika, lakini si bara la Afrika tu, anafika katika nchi ya Tanzania na mkoa wa Mbeya kuja kukiona kivutio hichi cha hifadhi ya Mpanga Kipengere. Hili ni jambo ambalo linapaswa litushtue Watanzania kwamba tunacho kivutio chetu hapa, lakini yupo mtu kutoka bara lingine anakuja, amesikia habari hizi na kuja kuona kivutio hicho. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunawaalika Watanzania kwamba njooni katika vivutio hivi muweze kuburudika.
Hifadhi hii, kwani tumeviona vivutio vingi ambavyo vina manufaa makubwa sana hasa katika kujifunza kwa wanafunzi wetu, lakini pia kwa walimu. Vitu vingi tulivyojifunza katika eneo hili, cha kwanza tumeona vivutio vingi ikiwemo maporomoko ya maji ambazo ni mada ambazo wanafunzi wetu wanazisoma mashuleni, lakini pia tumeona sehemu ambayo Mkwawa alikuwa akiishi ambayo ni sehemu ya kihistoria. Kwa hiyo kwa manufaa hayo nipende kusema binafsi nashukuru sana kwa uwekezaji huu, lakini nishukuru sana kwa utunzaji wa mazingira haya, kwani bado yanafaa katika kujifunza kwa wanafunzi wetu, lakini pia ili tuweze kuongeza zaidi uelewa na ufaulu katika kujifunza. Kwa namna ya pekee sana nipende sana kuhamasisha watu wengine ambao hawajafika eneo hili waje wafike, wajifunze wao wenyewe kwa vitendo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.